Bario binti mfalme wa ardhi ya Ndendeko.
Salama yeye mwana mfalme wa Igunda.
Nashukuru. Kwanza samahani binti mfalme. Pili ni kushukuru kwa kukuta hapa katika himaya yako. Maguu haya ni yangu, lakini lengo na mazumuni ni kuja kwako. Kwa sababu badala ya ufalume wangu kukaliana na ufalume wako, kukaa kitu kimoja na kushauriana kwamba tuijumuishe hii familia iwe moja. Ndipo aliponiamuru akanambia, nenda kwenye familia ya binti yangu ukamuone uzuri, umtizame, muzungumze, mupeane yaliyo mubashara, muyapange yapangike. Kwa hiyo mimi nakuja binti mfalme, tuyapange, nikuone unione. Mimi roho yangu nyeupe, buruda, nisharizika na weye kuwa malikia wangu.
Mimi nikwambie tu asante kwa kuja. Ila nikupe pole, maana hilo ombi lako wala sijalipokea. Kiufupi sikutaki.
Mimi natoka kwangu kwenye himaya yangu, kwenye ufalme wangu kuja kwako. Hebu zungumza ukiwa makini. Zungumza ukiwa wajielewa. Hujanielewa kivipi? Hunitaki kivipi?
Na wewe usilolijua, mimi huo ufalme wala siupendi, na wala sipendi mambo ya utawala.
Selemani, kushamfahamu huyu?
Mtanifahamu tu.
Wewe linalokupa kiburi hasa ni lipi? Linalokupa maneno ya kejeli hasa ni lipi? Hivyo ukijitizama. Kutoka kwangu kwa kutoka usiseme kwamba mimi sijapata mtu wa kumuoa kama wewe hivyo. Wapuuzi kama wewe watupu.
Ulikuja hapa kufanya nini?
Hapa nakuja kumfurahisha babangu tu kwa sababu naona kukansitake kuja huku sikunitendea haki. Lakini kwa wapuuzi kama nyie, mashuaini kama nyie watupu mitaani. Na waache wangapi kwa kukufuata wewe, ngedere wewe? Pua kama kashata ya njugu.
Anayenikosea mimi ni baba. Kutoka hapa kuja huko kwenu kuomba uchumba bila kuniambia. Na ile hali anajua kabisa nimemwambia mimi na mchumba wangu. Tena tunapendana.
Shuaini mkubwa, twende zetu. Kama laiti nikiwa pita mbele wewe sasa.
Nendeni.
Twenda mpuuzi we.
Naenda kunichukulia kitu.
Wewe kwanza nyamaza kimya. Takupiga hapa hapa penu.